Habari ya kazi.
Nzuri.
Sasa hebu vipi ile kazi yangu niliyowaachia hapa, mmeshamaliza?
Hapana bosi, bado kidogo.
Bado, bado. Da. Jitahidini na kazi, kwa vile mimi leo nina kikao huko, atakuja Mr. Robinson. Fanyeni hiyo kazi, malizeni chap chap, alafu mtaniletea kwa ofisi yangu, sawa?
Sawa, sawa, hamna tabu.
Asante.
Haya.
Okay.
Hello? Nzuri. Taarifa nimeshapata, nimeambiwa wako kama 15 hivi. Eh. Lakini bosi ametoka, kwa hiyo akirudi nitakufahamisha. Sawa. Bye.
Habari za kazi?
Nzuri, mambo vipi?
Safi tu za tokea jana.
Safi, eh? Mshikaji, siku hizi mbona unalala sana saa hizi?
Mbona ndo muda wa kazini sasa hivi?
Ah, bosi kashafika, kashatoka. Wewe ndo sasa unaingia.
Ah, atakuwa na mambo yake labda.
Ah.
Lakini mwenzangu, siku hizi mambo yako naona sio mabaya, bosi kakuongeza mshahara.
Nikwambie wewe, naona tai kubwa.
Kaongeza Ah, hamna lolote. Ehe, tuachane na hayo.
Ndio.
Labda akaacha maagizo yoyote bosi.
Bosi kaacha salama, mpaka sema anatoka.
Mhm.
Kaniambia kwamba ukifika nikufahamishe kwamba ukamalizie kazi yake, kwa yeye ametoka ameenda kwenye kikao.
Ah, okay. Sawa basi, acha nikapige pige kidogo baadaye.
Okay.
Za kazini mzima.
Safi mzima.
Vipi leo mwanangu, mbona umechelewa?
Ah, unajua kazi leo ofisini zilikuwa nyingi sana, kwa sababu ule bwana jana akaacha makazi kibao yale yote akaniachia, nimekuja kumalizia mimi. Kwa hivyo hapa nilipo yani nimechoka sana.
Basi
Mm.
kaa hapo mwanangu.
Ah, asante. Haya, habari za hapa?
Nzuri tu.
Habari za kushinda.
Kwema.
Mm. Sasa mke wangu, unajua mimi sitaki nikae sana hapa kwa sababu kama nilivyokuambia nimechoka sana.
Eh.
Unajua kazi leo zilikuwa nyingi sana. Kazi ndio maana nimechoka sana.
Kwa
Boss jana kazi zote zile kaziacha, hakumalizia, nimeenda kukuta kuna kazi kibao. Sekretari ananiambia kuna kazi kibao ambazo zimeachwa jana, nimemalizia zote, ndio maana nikawa nachoka sana. Si vingine.
Sawa mume wangu.
Sasa mimi naona nikapumzike kwanza kwa sababu kama nilivyokuambia nimechoka sana.
Samahani basi.
Mm.
Na kitu nakuuliza.
Naam.
Hivi mume wangu utaendelea kutuma na kipato mpaka lini?
Mhm.
Nikuulize kwa sababu nakuona mume wangu kurudi kazini, nimechoka sana, eh?
Mm.
Sina kunidiwaza nyumbani na mwenzangu ndio wewe, eh?
Ni sawa mke wangu, kuchoka nachoka sana, lakini ndo majukumu ya kazi. Isitoshe, tatizo nini? Mbona tunaishi katika nyumba nzuri, tunatembelea gari za kifahari, maisha yetu mazuri. Wewe wasiwasi wako nini?
Ipo tatizo mume wangu. Ndiyo utatembelea na gari nzuri, nyumba tunaishi nzuri, lakini mume wangu vitu hivi sio vya kwako, eh? Mtu maisha ndugu hufa maskini, eh? Endapo leo kesho kaka yako afariki, eh? Hivi hizi mali zitakuwa sio za kwako. Sasa mimi ninachohitaji mume wangu, mali ziwe za kwako. Kumbuka
Kwa hiyo wewe unanishauri mimi nifanye kitu gani? Nitafanya kitu gani mpaka mali ziwe za kwangu wakati ni mali za kakaangu?
mimi ninachokushauri, mfuate kaka yako, umueleze, ataenda akakuelewa, akakokea sehemu yako japo ndogo na wewe.
Mhm. Mke wangu ni sawa unavyosema, lakini unajua inakuwa ngumu sana. Huwezi tu kukurupuka ukamfuata mtu ukamwambia eti nataka kaka na mimi katika mali yako nifanyie yangu sehemu na mimi. Hiyo inakuwa ni ngumu. Yeye mwenyewe labda akifikiria, akiona kwamba mdogo wangu kweli anafanya kazi vizuri, labda na mimi nimpe yake sehemu, hiyo ni sawa. Lakini kusema nimfuate nikamwambie tu, mimi naona labda nifanye tu mbinu nyingine zozote, lakini hiyo inakuwa ngumu.
Hapana mume wangu, utakapomwendea kaka yako aweza akakuelewa, binadamu.
Hapana, mimi naona labda unipe ushauri mwingine, lakini hiyo ni ngumu. Kama mimi siwezi, yani nimfuate tu nikamwambie kaka, na mimi nataka katika ile mali na mimi nipate sehemu ya kwangu, haiwezekani kabisa.
Mimi ushauri wa kukupa mume wangu, twende kwa mganga wa kienyeji,
Ehe, mke wangu sasa unaleta habari za kitoto kabisa. Wewe unafikiria mtu kama mimi nafanya kazi katika ofisi za kifahari, na kazi nzuri, yaani sifanani kabisa kuingia kwenye waganga wa kienyeji. Nikafate kitu gani? Wewe unafikiria nikienda kwa waganga wa kienyeji kuna nini ambacho naweza nikienda nikafanya kule tukafanikiwa? Waganga si wazushi tu, mke wangu.
tunaweza tukafanikiwa mume wangu.
Sawa basi, mimi nitajaribu kufikiria. Mawazo yako sio mabaya, ni mazuri. Nitajaribu kufikiria nini cha kufanya, alafu nitajua nini cha kufanya. Acha nikapumzike, mke wangu.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Wasumbufu.
Ah, bila samani Mr.
Ya, kwa sababu nimewavunjia kazi zenu nyingi sana najua.
Robinson. Hamna.
Eh,
Tukiitwa kama hivi tunajua na huku kuna kazi.
sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa ni kwamba kwa kweli kitu ambacho nimewaitia hapa, kwa sababu najua ninyi ni vijana wa kazi.
Ndio.
Kuna tatizo kwa kweli, yani sina shida, nadhani mnafahamu, lakini bado nina tatizo.
Ndio tunakuelewa.
Nadhani hizi mali ambazo mnaniona nazo zote nimezisimamia. Wengi wao wanafikiria kwamba labda ni mali za kwangu, lakini ukweli halisi ulivyo ni kwamba hizi mali sio za kwangu, hizi ni za brother. Sasa nimeweteni hapa, nataka mnipatie ushauri. Ninachokitaka mimi, hizi mali zote zibakie kuwa za kwangu, maana bado sijatosheka na hapa nilipo. Kwa hiyo nataka ziwe za kwangu. Sijui mnanipa ushauri gani au tupite katika njia gani ili tuweze kufanikiwa kwa hili.
Mr. Robinson, brother, mimi ningelikushauri tu. Mimi ushauri wangu nilionao kama mimi, umwite kakako ili umueleze akutengea kwa sehemu ya mali ili ujiendeleze kimaisha.
Ah, hapana, hiyo inakuwa ngumu.
Ushauri wangu mimi kama hivi, si unamfahamu kaka yako mali zake anapoziweka?
Yes. Yeah, nafahamu.
Basi sio kazi kubwa sana kwetu sisi kama sisi wazee wa kazi. Wewe unaweza ukatuelekeza jinsi gani zilipo hizi mali yenyewe, sisi tukafanya kazi.